In his word. He looks at his word. Aliambia Jeremiah, "What do you see?" Jeremiah akamwambia, "I see an almond tree." And he told him, "You have seen well. I will watch to perform my word." I want you to hear me, my brother, my sister, wherever you are. God is committed to his word. God is committed to what he has said. People can break their promises. Leaders can break their promises, but God is committed to his word. God is committed to what he says. Kwake hakuna kitu kinabadilika. Ndio sababu hatuhitaji Biblia mpya kila asubuhi. Gazeti tunahitaji kila asubuhi kuona nini inaendelea, nini imebadilika kutoka jana. Kwa TV tunakaa kila siku kuona what has changed since we listened to the news yesterday. Jana ulikaa ukiangalia news, hata leo utaketi hapo tena ukiangalia news, kwa sababu katikati ya jana na leo kuna mambo yamebadilika katika ulimwengu wa wanadamu. But within God he is the same yesterday, today and forever. Ndio maana hatuhitaji Biblia mpya. What he said with Abraham is what he is saying today. What he declared in the day of Moses is what he is declaring with us today. What he declared in the days of Peter is what he is saying with us today. And I want you to know, my brother, my sister, ya kwamba hili neno liliandikiwa sisi wote. What God did with Abraham, he can do with you today. What he did with Sarah, wewe ambao unasema mimi nimekaa sina mtoto, I want you to hear me, ya kwamba kile alifanya na Sarah, it is possible in your life today in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo tunachohitaji ni kuliamini neno la Bwana. Biblia inasema wengine walilisikia kama sisi, lakini hili neno halikuwafaidi kwa sababu hawakulichanganya na imani. I pray that whatever I'm about to speak here today, you shall mix it with faith. You shall mix this one with faith, na hili neno litatenda kazi. Hebu na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio, umekuwa tumaini letu asubuhi ya leo, na ndiyo maana tunakuita Jehova. Ndiyo maana tunalitukuza jina lako kwa sababu tumeweza kupatana na wasikilizaji wetu kupitia mitambo ya Ujuzi Radio asubuhi ya leo. Sifa zote na utukufu zikurudie. Mungu wetu, ni asante kwa sababu ya mitambo hii ya Ujuzi Radio. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia nafasi hii kuwa hapa asubuhi ya leo, tukaweze kulileta neno lako kwa watu wengi, maelfu ya watu ambao wanatusikiliza. Jina lako Bwana libarikiwe na lipewe sifa. Tunazidi kubariki mitambo hii, tunazidi kuombea wakurugenzi wetu Bwana, ili kwamba wakaweze kutuongoza vyema. Tunaomba kwa ajili ya captain, Mungu ukazidi kuwa pamoja naye na nyumba yake, pamoja na staff wote ambao wanafanya kazi katika mitambo hii. We speak a blessing upon them from this place. I declare this to be an altar of God right now as I use it, as I use these microphones, as I use this office, dear Lord. This is an altar from which shall speak for the praises unto you, from which a sacrifice shall be offered. Na Mungu, kuna mtu ambaye utasikia maombi yake siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya taifa letu. We speak peace upon our nation. We speak prosperity upon our nation. We speak divine protection upon our nation in the mighty name of Jesus Christ. Mungu wa rehema, tunapoanza wiki hii tumeinenea amani. Hata siku ya kesho tumenena amani in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. No innocent blood shall be shed upon the land, for the Bible saying that innocent blood defiles a nation and it defiles the land. We declare in Jesus' name, no innocent blood will be poured in our nation, for our nation shall not be defiled. We are walking in the blessing of God, and so shall it be in Jesus' name. Bless our leaders of this nation, that in whatever they do, oh God, you shall order their steps, for the steps of our King are ordered by you, dear Lord. Bless this nation, our land. We declare peace and prosperity upon Kenya. This is a springboard of revival, and so shall it be in the name of Jesus. Watu wa ulimwengu hawatawahi kuuliza yuko wapi Mungu Ambayo Wakenya huomba. We are declaring in Jesus' name, the nations will witness the works of our God. The nations will witness the mighty power of our God at work in our nation. Father, we thank you. Naombea wasikilizaji wangu wote. As I speak this word, oh God, wacha neno hili likaleta uponyaji. Let this word not be a mere talk, but let it be a demonstration of power. As I release the word from this altar, let it be power released. You sent your word, oh God, and you healed their sick. I pray that today the sick will be healed. I pray that the captives will be released. I pray that the bound will be free. I pray that the weak will be made stronger. I pray that there shall be restoration of everything that is lost in the mighty name of Jesus. Father, we give you praise and we give you glory in Jesus' mighty name. We are praying. Amen and amen. Msikilizaji wangu, nakukaribisha tena katika neno la Bwana. Kitabu leo tuko katika kitabu cha Samueli wa pili na sura yake ni ya 5. Nimekuwa nikizungumza habari ya kujenga tena madhabahu. And I want you to know, my brother, my sister, ya kwamba kubomoa madhabahu maovu na kujenga madhabahu ya kiungu ni vita ambayo lazima uwe tayari kupigana. I am telling people in the church, I am telling people through this radio ya kwamba kuna ngome, kuna madhabahu, kuna uovu uzungumzao uliojengwa unenao kinyume na maisha yako. Na tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo, ufalme wa Mungu huchukuliwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio uuteka. Vitu ambavyo ni vyako si lazima upokee, utapokea ulicho tayari kupigania. You don't just receive what is yours, you receive what you are ready to fight for. And today I came to speak energy, I came to speak power, I came to speak deliverance unto those that are fearful, that you shall rise in the mighty name of the Lord and pay the price of your establishment in the mighty name of the Lord. Kwa sababu hauwezi, nimesema Jumatano kwa ibada kanisani, hauwezi kujenga madhabahu juu ya madhabahu ingine, lazima moja ishuke ili ingine iweze kuinuka. Ndio maana Mungu aliambia Gideon, Gideon, nataka kwenda na wewe nikupiganie, lakini madhabahu inayonena katika taifa, madhabahu inayonena katika nchi ni madhabahu ya Baali ambayo imeinuliwa na baba yako. I cannot go with you because there is an altar that is already established. Gideon, you must bring down that and build me an altar. Nimezungumza nikasema ya kwamba an altar is a place of connection. An altar is a place where divinity meets humanity. An altar is a place of sacrifice. Na miungu, every spirit, they work on earth through an altar. Spirit work with men through an altar. Why? Because God made the earth and he gave the earth unto men. It is men who have been given the power. It is man who was given dominion over the earth. Na kwa hivyo roho zozote, iwe ni roho za kiungu ama ni roho za kipepo, kufanya kazi duniani, they must be connected with man. The place they connect is the place called an altar. I will be speaking in church about the priesthood of the altar. I will be speaking about the priesthood of the altar. But in this place, nataka nizungumze nawe mpendwa, nikuambie, every place that you must rise, every place of your rising, the place of your promotion, the place of your victory, the place of your success, there is a battle to fight. There are altars to bring down. Mungu alimwambia Musa namna gani? Mtakapoingia katika ile nchi, in Exodus 23:29, hakikisheni ya kwamba you have brought down the altars that are established there, kwa sababu haitawezekana mkajenga madhabahu juu ya madhabahu mengine. You must bring down the altars ambazo mtakuta kwenye ile nchi, ili kwamba mkaweze kunijengea madhabahu. Najua nazungumza na mtu ambaye wewe ni wa kwanza kuokoka kwa boma yenu. What is happening in that family?
What is going on in that family? Pengine kuna madhabahu ilijengwa mahali pale. At every altar, as a priest, which I'll be speaking about in the church, that every altar is serviced by a certain priest. You need to notice the priest. You need to dethrone the priest. And the Bible said in Revelation 1:6 that we are called by the blood of Jesus. We have been chosen to be kings and priests. Unanisikia siku ya leo ukiwa unamjua Yesu, ukiwa umeokoka, jua ya kwamba you are a priest in your own self. You can take your position katika hiyo jamii na useme, I stand as a priest. Every other priest that was ever anointed, I dethrone them and I receive an anointing to be the priest of this family, to take charge and establish the kingdom of God. Second Samuel chapter number 5 and verse number 1. Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama, sisi ni mifupa wako na nyama yako. Zamani za kale, hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiye uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani, naye Bwana akakuambia, wewe ndiye utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana, wakamtia mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Huko Hebroni alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote wa Yuda. Mstari wa 6, kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi, wenyeji wa ile nchi. Hao ndio waliomwambia Daudi wakasema, usipowaondoa vipofu na viwete hautaingia humu kamwe, huku wakidhania ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo. Mstari wa 7, lakini Daudi alipiga ngome ya Zayuni. Huu ndio mji wa Daudi. In English, verse 7 says, nevertheless, David took the stronghold of Zion. The same is the city of David. Indeed, alipiga ngome ya Zayuni na akaibadilisha ikaitwa mji wa Daudi. I want you to hear me, my listener, today, ya kwamba ahadi za Mungu ni za milele, but there is a price to pay. There is a position that you must stand. Mungu neno lake limedhibitika mbinguni, but there is a position that you must take, my brother. Kuna position yako ambaye lazima utaichukua. Aliambia wana wa Israeli, mtachukuliwa, mutaenda umatekani Babylon, lakini wakati mtakuwa huko mtaniomba kwa bidii. Kumaanisha mtakaa huko mpaka muniombe kwa bidii. Miaka 70 ikiisha, you must pray na muombe tena kwa bidii, na mimi nitawachukua niweze kuwarejesha katika nchi yenu. I want you to hear me, my listener. Watu wengi sana wanasimama kwa neno la Bwana na wanasema mimi niliahidiwa, I was promised. Neno la Bwana lilisema, hata nabii fulani alisema, hata mtu alitoka mbali sana akaja akaconfirm. I want you to know ya kwamba kila neno la kiunabii ambalo limezungumzwa liko hai, linaishi, linaweza kutenda kazi, lakini kuliondoa in the spiritual realms ili kwamba liweze kutenda kazi in the physical realms, there is a price to pay. Abraham, I'm going to bless you, na nitakufanya baba wa mataifa.
Lakini Abraham, lazima uondoke kwenu, lazima uende katika nchi ambayo naenda kukuonyesha. Joshua, kuna nchi ambayo nimeapa nitapea baba zako na nitapea watoto na uzao wa Israeli. Lakini Joshua, kuna mataifa saba ambayo lazima utayaondoa, lazima utapigana vita. Jesus amekuja hapa ili atuokoe, atukomboe, lakini kumbe hapa kuna Wafarisayo, kuna Masadukayo, kuna watu wa kuinuka na kumwambia ni Msamaria, na kumwambia umejawa na mapepo, ya kumwambia ya kwamba wewe you are casting out demons in the power of the chief of demons Beelzebub. Nehemia, najua unataka kujenga ukuta, lakini ujue Sanballat and Tobiah na watu wengine upingamizi umo. Nehemia, najua uko na ndoto, umetoka kwa kazi kubwa kule Babylon, unakuja kujenga ukuta, lakini kumbuka ya kwamba unangojewa. Akina Sanballat, akina Tobiah wanakungojea. Pendo, nataka ujue kabla haujafika mahali uliko, kuna watu walikuwa mbele yako, kuna mataifa yalikuwa mbele yako. Mungu aliambia Joshua, mtakapofika kule muondoe ile madhabahu yao, kwa sababu walipoabudu miungu mingine ndio iliyonisababisha nchi ile ikawatapika, kwa sababu nchi ile ni yangu. Walijenga madhabahu mengine ambayo haimtukuzi Mungu na nchi ile ikawatapika. Joshua, mkifika kule hakikisheni ya kwamba zile madhabahu haziongei kule tena. Daudi, maandiko inasema alipakwa mafuta mara ya kwanza na Samueli, akaambiwa ya kwamba utakuwa mfalme wa Israeli. Lakini baada ya kupakwa mafuta, Daudi alirudi kule kichakani, alitambulika kwa Sauli siku kadhaa, na Biblia inasema Sauli akapendezwa na yeye, hata akamfanya armor bearer. But the Bible said he often used to return to his father. Anarudi kule, anaendelea kuchunga kondoo, na Biblia inasema siku moja akiwa kule, baba yake akamwambia David, leo nataka nikutume kwa sababu ndugu zako wako kule kwa vita katika bonde la Ela. Kuna jamaa yuko pale, wamesimama kwa vita siku 40, vita imeendelea. Baba akamwambia Daudi, nataka nikutume kule ujulie ndugu zako ali, alafu uje uniambie kuko namna gani. Baba yake Daudi hakuwa anajua ya kwamba kutuma Daudi mahali pale, it was a connection with his destiny. Nataka nikuambie mpendwa, sio vita zote unapitia ambazo ni za kukumaliza. Vita zingine unapigana is your way to your destiny, it is your process to your destiny. Kabla haujafika mahali unaelekea, there is a process. One of the process may be what you are going through. One of the process might be what you are passing through today. One of the process might be the battle that you are fighting today. One of the process might be the people that are rising against you today. The book of Judges chapter number 3, Mungu aliambia Israel ya kwamba kuna watu ambao sitaondoa kwenye ile nchi mara moja, kwa sababu nikiwaondoa mutasahau vita. Akawaambia ya kwamba kuna mataifa, kuna watu watabaki kule, ili kwamba muwe mnafanya mazoezi na wao, ili kwamba musisahau kupigana vita. Pendo, nisikie, kuna vita ambazo si za kukumaliza, kuna vita ambazo si za kukuangamiza, bali ni za kukufanya ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Usipokutana na vita, usipokutana na mambo mazito, huenda ukasahau there is a power that is working in your life that is greater than the power that is in the world. Ndio maana Mungu akawaambia, sitaondoa watu wote, kuna wale ambao watakaobaki, ili mikono yenu isije ikasahau kupigana vita.
Oh my God, kuna mtu anapitia mambo leo. Wakati siku ya leo umeamka ukasema leo nitaamkia kanisani. Wengine hatuendi, wengine hawaendi kanisani kwa sababu mambo yote ni sawa. Hapana, wengine ni kusukumwa na hali. Mengine Mungu ameruhusu yafanyike kwa sababu wakati ulistareheka, wakati Mungu alikuonekania, uliomba mume, Mungu akakupatia, ukaomba biashara, Mungu akakupatia, ukaomba kazi, Mungu akakupatia. Kuliendaje baadaye? Ulianza kuchelewa, ulianza kumsahau Mungu wako, ulianza kusahau ya kwamba ni yule Mungu aliyekutoa Misri, ni yule Mungu aliyekutoa kwa omba omba, ni yule Mungu aliyekutoa kwa madeni, ukamsahau, ukaanza starehe. Mungu akasema ya kwamba kilicho changu lazima utarudi kwa madhabahu. I want you to hear me, my brother. Ulichokipata kwa maombi undumishwa kwa maombi. Whatever you have received by prayer, by prayer is maintained by prayer. Ndio maana watu ambao pia upande ule mwingine walichozoea kupokea kupitia kwa nguvu za giza lazima waendelee, hata otherwise hizo nguvu zitawaangamiza. I want you to hear me. Chochote ambacho nguvu zozote, uwezo wowote, mamlaka yeyote yaliyopeanwa kwa nguvu za giza lazima ziendelee kuhudumiwa. Na sisi tunasema tunainua madhabahu ya Jehova hata katika hiyo familia, tunainua madhabahu ya Jehova hata katika taifa, tunainua madhabahu ya Jehova hata katika mji wa Nanyuki, tunainua madhabahu ya Jehova. Kwa sababu gani? We know there is power in the altar of God. Maandiko inasema Daudi alipopakwa mafuta, shinda yake ilianza. Baba yake anamwambia enda pale kwenye bonde ukaone ndugu zako, alafu uje unipatie ripoti. Na maandiko inasema Daudi aliondoka, hakuwa anajua this is a date with my destiny. I want to prophesy to somebody today that in battle you are going through, it is not a battle to kill you, it is a connection to your destiny. There is no David the king without Goliath the fighter. There is no David the king without Goliath the fighter. Kabla ya kukutana na Goliath, nobody knew about the anointing of David. It is only his father and his brothers. There is no Nehemiah, the king, the governor, without Sanballat and Tobiah. There is no king without a battle. There is no victory without a battle. There is no star without a scar. Please hear me well. Kabla haujafika mahali unaelekea, there is a battle to fight. There are altars to bring down. There are victories you must fight, that you must gain. Maandiko inasema wakati Daudi aliwasili mahali pale, watu wengine hawakujua kama Daudi amepakwa mafuta. Hear me, my brother, my sister. Wengine wetu tumefikiria ya kwamba everybody knows you are anointed. Ndani yako unaamka, mtumishi wa Bwana, unasikia mafuta leo inatiririka, mafuta leo naisikia ikitembea. But let me tell you, there are Goliaths who don't care. There are Sanballats who don't care. There are Pharisees and Sadducees who don't care. We must prove to them. Please hear me. You must prove you are anointed. You must prove that the grace of God is upon your life. Lazima Mungu wako aonekane. Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake, msiondoke hapa Jerusalem until you receive power. You must be proof makers. You must be provers ya kwamba I have been with you. You must be here and receive power. Ndio maana Paulo anasema the kingdom of God is not a matter of talk. It is an exercise of power. I pray for you, my listener. Hawatakupatia njia kwa sababu lazima upewe. Let them give you that way because you are so powerful to be resistant. In the mighty name of Jesus, may somebody declare, I am so powerful to be resistant. In the mighty name of Jesus Christ, I Irresistible. I pray for you, my brother, ya kwamba ndoto ulizo nazo, may you become irresistible. Maono ulio nayo, may they become irresistible. Let Goliath come, but let him know there is oil over your life. Wakati ambapo Daudi aliangaliana na Goliath, maandiko inasema Goliath akamuuliza, "Do you come to me? Am I a dog that you come to me with a stick and stones?" Daudi aliangalia Goliath akaona kichwa yake ikiwa chini. He never knew this man is anointed. He saw a young boy akiwa amebeba mawe, hakuwa anaona upako ulio juu ya David. I pray for you, my listener, pokea Roho Mtakatifu siku ya leo. This is the anointing of God. The Holy Ghost is the anointing of God. May you receive this anointing that will make you irresistible, that will make 1,000 fall on your side and 10,000 on your right, yet no evil comes your way. This anointing that will make one chase 1,000 and two put 10,000 to flight. May you receive it in the mighty name of Jesus. That whomsoever stands against you, the Bible said, every gathering that gathers against the people of God, it is scattered for your sake in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko inasema Daudi alipakwa mafuta. No one knew about it until he brought down Goliath. I pray for you today. May you bring down your Goliath in the mighty name of Jesus. Daudi anasema leo nitakata kichwa chako, nitapeana nyama zako kwa ndege wa angani. I pray may you speak faith, for the just shall live by faith in the mighty name of Jesus. Huenda hauna upanga kwa mkono wako. Daudi ni mawe amebeba, mawe haingekata kichwa, lakini anaona zaidi ya kuangusha Goliath, anaona kichwa ikiwa kwa mikono yake. May you speak the words of faith in the mighty name of Jesus Christ. For the just shall live by faith. Ndio maana nimeanza kwa kusema wengine walisikia neno kama wewe, lakini alikuwa faindi Hebrews 4:2. Kwa sababu gani? Hawakulichanganya na imani. Faith is built up in our hearts. Faith is built up in our soul, and the faith is released by what we say. The power of faith is released in our words. The power of faith is released in our spoken word. Whatever you say, the Bible says, you shall declare a thing, and it shall be established for you, and the soul light will shine on your way. Kumaanisha there is no light until you release the faith that is in you by what you say. Daudi anamwambia Goliath, today I will cut off your hand, I'll give your meat to the birds of the air. Maandiko inasema after Goliath is dead, maandiko inasema Daudi akaendelea kukwezwa na Jehova, akaendelea kuinuliwa. Vile ambavyo anavyoinuliwa ndivyo Sauli anainuka kinyume na yeye. I want you to know the battle you are facing is not about you. It is not about you in the flesh. It is about who you are in the spirit. That's why Paul says, kuanzia sasa hivi tusijuane tena kwa hali ya mwili, bali tujuane kwa hali ya roho, kwa sababu kuna watu wamekaa wakiwa wandogo, but in the spirit they are spiritual giants. They are people who are cowards in the flesh, but in the spirit they are mighty warriors. I pray for you, my listener, today. May the warrior in you be released. May the giant in you be released. Giants are only killed by giants. I say giants are only brought down by giants. May you become a giant in that family. Bring down that altar that is a giant in your family. Bring down that barrenness that is a giant in your family. Bring down that That are giants in your family. Bring down that diabetes that is a giant in your family. May you kill that cancer that is a giant in your family. Giants are only killed by giants. Daudi alikuwa mwili mdogo, but in the deep inside of him there was a giant. I pray in Jesus' name, may giants arise in the mighty name of Jesus. May giants arise and demolish the altars of wickedness katika makanisa, madhabahu maovu yaliyoinuliwa. May giants arise. May spiritual giants arise. May giants of intercessors arise, ya kwamba madhabahu ya kiungu yakapate kuinuka tena in the mighty name of Jesus. Daudi alisema, I come against you in the name of the Lord, ili kwamba Israeli nzima ikajua ya kwamba kuna Mungu aishie mbinguni. Wakati Elijah alijenga madhabahu, alisema, Jehova, nimefanya mambo haya ili Israeli ijue ya kwamba wewe ni Mungu. I pray for you, my listener, wherever you are, may you do something in your life ambayo itafanya watu wajue ya kwamba you are an altar of God. Tulianza kwa kusema we are altars. May you do something in your life. Mungu aingilie, that the people know that there is a God in heaven. Daudi, maandiko inasema alimwambia Goliath, I come against you in the name of the Lord. He slay Goliath. Vita ikaendelea, kumaanisha ya kwamba hata baada ya Goliath there is a Saul. I say even after Goliath there is a Saul. Wengine uliangusha Goliath ukasahau ya kwamba there is a Saul. Goliath ni wa nje, Sauli ni wa ndani. Hey, Goliath ni Mfilisti, Sauli ni Muisraeli mwenzako. Goliath ni Mfilisti, Sauli ni Muisraeli. After killing Goliath, don't forget the internal wars. Don't forget your personal battles. Wengine ulifikiria kwa sababu vita za nje zimeisha, now I am free. I come to say to you, Yesu alisema maadui za watu watakuwa ni wale walio wa nyumba zao, watakuwa ni wale waliozaliwa nao, watakuwa ni wale walio wa damu yao. Mungu alimwambia Ezekieli, ningelikuwa ninakutuma kwa watu wa kabila tofauti, kwa watu wa nyumba tofauti, wangekusikiliza Ezekiel, lakini sasa ninakutuma kwa watu wenu, hawa hawatakusikia, hawa vichwa zao ni ngumu, lakini Ezekiel, nimefanya kichwa chako kuwa ngumu zaidi. I come to pray for you, my listener. It doesn't matter where the battle coming from. I declare you a winner. I declare you a victor. I declare you a success. Hata baada ya Goliath, Sauli atainuka, but we shall still win. Tulishinda jana, hata leo tutashinda. Hata ziwe ni vita zako za ndani yako, I declare you shall win in the mighty name of Jesus. Ulipokelewa kwa hiyo jamii kwa shangwe, ulipokelewa wakati Daudi aliimbiwa, watu walimpokea kwa shangwe. Hakuwa anajua after being celebrated then there shall come battles. Kuna wengine ile siku uliolewa ulikaribishwa na kijiji kizima, nyanya na guka na wazee wote walitokea wakasema, kijana yetu, oh, ametuletea mpishi wa chapati. Wakaimba nyimbo wakasema, kijana yetu kweli umechagua. Lakini baada ya miaka 10 wale wale walioimba waligeuka wakasema, hapana, hatukuwa tunajua hivi, sasa tunaomba uondoke. I come to tell you, my sister, hata baada ya Goliath waliokusherehekea wenda wakakugeuka. Waliokusherehekea leo, kesho wanaweza kuwa maadui. Ndio maana wahitaji kuwa na nguvu zako za kupigana vita usiku na mchana. Daudi amesherehekewa asubuhi, jioni kichwa chake kinatafutwa na Saul. May God give you grace.
Nasikia ndani yangu kuna mtu anaumia kwa roho, anauliza, "Pastor, nilipokuja sikuwa nafikiria kunaweza kuwa hivi." Yes, that is the way humans are. Hata Josefa wakati aliota ndoto hakuwa anafikiria ndugu zake wanaweza kumweka kwa shimo. Oh my God! Hata Danieli wakati alitafsiri ndoto hakuwa anafikiria watu wanaweza kumweka kwa shimo ya simba. You are not the first, my sister. I want you to hear me. You are not the first. Maandiko inatuambia ya kwamba mateso tunayoyapitia, ndugu zetu dunia nzima wanapitia mateso kama yale. I pray for you, be strong in the power of his might. Be strong in the Lord and in the power of his might, that when the day of evil comes, you shall stand. Baada ya yote Daudi, Biblia inasema watu wa Hebron walimwendea wakamwambia Daudi, "Sisi tunataka ututawale." Wakampatia miji kidogo ya Juda, na maandiko inasema alitawala nchi kidogo mpaka baadaye Sauli akaja kufa. I come to tell you today, it is only the tough who shall keep going. When the tough arises, when things become tough, it is only the tough that shall keep on moving. I keep telling people, if the devil makes you fall seven times, arise eight times in the mighty name of Jesus. Hakikisha ya kwamba wewe ndio wa mwisho kusimama in the mighty name of the Lord. When he brings you down, rise up. The Bible says a righteous man may fall seven times, but there is the eighth time when you shall rise. Maana shetani akiendelea na wewe ufika mahali ya kujiuzuru. I tell people, lazima arudi akatafute mbinu mpya. Biblia inasema alimjaribu Yesu, akamjaribu na majaribu yote ambayo alikuwa amejaribu nayo Adam kwa shamba la Eden. Aliposhindwa, maandiko inasema aliondoka kwa muda. Mimi nakuombea msikilizaji wangu, usimame mpaka yeye mwenyewe aondoke. Usimama mpaka aseme hii hatutawezana na huyu. Usimame mpaka mapepo hayo ya kweli yajiuzuru. Usimame mpaka waseme huyu tulitaka kuua akufi. Usimame mpaka waseme hapa haitawezekana. Biblia inasema David akawa anointed kutawala mji wa Juda, and for 7 years he was there. And the Bible said, baada ya miaka 7 watu wa Israeli wakaja wakamwambia Daudi, "Tumeona uongozi wako." Listen to me, you've got to prove you are. You've got to prove the God that you serve. You've got to prove that God is with you. You've got to prove that you know you are God. You've got to prove that God hears your prayer. Biblia inasema after 7 years, kuna watu ambao ukaa kule nje wakingojea kuona kama kweli you will make it. Hata wengine wananisikia mpaka siku ya leo. Najua unakanga ukisema, hiyo kanisa nitaenda siku moja, hiyo kanisa ya Pastor Mwiti nitaenda siku moja, and you are waiting for approval. I'm telling you in the name of Jesus Christ, I have purpose to be approver of the things of God in this generation in the mighty name of Jesus. Yesu aliambia wanafunzi wake na watu wa siku zake, hata kama amuniamini mimi, aminini katika kazi ambazo mnaona Mungu akinitumia kufanya. I pray for you, my listener, today. May you be approver of the things of God. May you be approver. Wacha watu wakikuangalia waone that you are proving that God is in you, that God is working in you. Maandiko inasema walikuja wakamwambia David, "Tumekutazama kwa miaka 7 ukiongoza Juda, tumekuangalia kwa muda mrefu, hata sisi Israeli nzima tumekuja kama wazee tuseme ya kwamba kutoka leo hata sisi tunataka ututawale." I pray for you, my listener, may you stand until you prove your negative people ambao waliangalia wakasema hii ukuta itabomoka. May you stand and prove them wrong in the mighty name of Jesus. Wewe mzee, may you stand and prove your accusers wrong. Mama, may you stand and prove your Accusers wrong. Msichana, simama and prove your accusers wrong in the mighty name of Jesus Christ. Stand until you prove everyone wrong and Jesus remains to be the right one. Daudi alitawala kwa undogo because anointing is progressive. Please hear me, anointing is progressive. Upako wa kwanza, Daudi alipakwa in front of his brothers and the father only. Nobody knew that he is anointed. The second anointing, alipakwa mafuta na wazee wa Hebron, wakamwambia David, sasa kuja ututawale. Anointing ya tatu ni wazee wote wa Israeli wamekuja. Wengine wetu tunataka kuanza zero, alafu mara moja tuko 100. I pray for you that you will persist through the process. Yes, I pray for you that you will persist through the process. I pray for you that my sister, you will persist through the process making of God. Maana Mungu alimwambia Jeremiah, enda kwenye muumbaji wa nyungu, ukae pale uone vile anatengeneza vyombo na udongo. Akivitengeneza aone haikuji vile alitaka, anaibomoa, anaanza upya. I pray for you, my listener, that you shall prove the God that you serve in this generation, that we shall prove this God we serve. Daudi, maandiko inasema Israeli wakaja wote. This is the third anointing. And I pray for you, usikome na anointing ya kwanza. Don't be satisfied with the second anointing. David persisted until he received the third anointing from the entire Israel. Wakaja wote wakamwambia, kutoka leo wewe utakuwa kiongozi wetu. Na maandiko inasema kuna mahali Daudi aliangalia mji ambao unaitwa Zion leo, mji ambao unaitwa Jerusalem leo, mji ambao unaitwa mji wa Daudi leo. Daudi alipoangalia ule mji akaona ni mahali pazuri, akasema, I want to take this city. By that time it was occupied by the Jebusite. It is the same place nilikuambia, mahali ambapo Ibrahimu alikuwa ameenda kutolea mwanaye Isaka as a sacrifice unto God. Daudi akasema, we must take this city. This is where I want to close. That you must take that city. You must take that city. The Bible says, watu wa Jebu waliangalia Daudi wakamwambia David, hata vipofu na viziwi watakuzuia kuingia hapa. Madharau aina gani haya? Kuna mtu nataka kilicho ndani yako leo kiinuke. The giant in you, the power in you, the spirit of a fighter in you. You must fight for your vision. You must fight for your destiny. You must fight for your children. Mungu alimwambia, I mean Nehemiah aliambia watu wa siku zake, take up your sons and fight for your children. Wazazi, we must fight for our children. Lazima tupiganie watoto wetu. Kama watamaliza shule wakiwa sober, we must fight for them in prayer. We must contend for our families. We must fight for our parents. We must fight our battle. Maandiko inasema David akasema, we are taking this city. Watu wa Jebu wakamwambia, hata vipofu watakuzuia. Nani huyo aliyekutisha ukaanza kurudi nyuma? Unasema uko na Mungu ndani yako, lakini mchawi amekufanya ukaanza kurudi reverse. Unasema uko na Mungu ndani yako, lakini mtu ambaye hajielewi amefanya ukaanza kurudi reverse. Uliitwa na wito wa Mungu kumtumikia, lakini leo unasema, pastor, mimi nimeamka sisikii mguu vizuri. Who gave you that foot? Who gave you that ear? Ambao unasema leo mimi sisikii vizuri, siendi kutumikia Mungu. Who is that Jebusite ambaye ameamka na wewe asubuhi ya leo akikuambia si lazima ukaimbe, akikuambia si lazima uende kwa ibada? Who is that Jebusite? I want to speak to that Jebusite in the name of Jesus. Na niseme, Jebusite, you must give your way. You must give way for the people of God to serve the Lord. Even the captives of the mighty shall be free in the mighty name of Jesus. Daudi, maandiko inasema walipomtusi wakamwambia hata vipofu na viziwi watakuzuia. Maandiko, the Next verse inasema namna gani? Nevertheless, David took the stronghold of Zion. I pray for you. Nevertheless shall be your message today. Nevertheless shall be the voice of God for you today. Ya kwamba umeambiwa hautaweza. Nevertheless, you shall make it in Jesus' name. Ya kwamba umeambiwa utakufa, nevertheless you shall fight for your life, you shall fight for your healing in the mighty name of Jesus. Na maandiko inasema David took the city of the Jebusite, na kutoka hiyo siku akauita muji wa Daudi. I pray for you, may you see the result of your battle. Na kuombea mama, hautaishi kupigana. May you see the result of your battle. I pray for you today. May you see the result of your battle. Begin to pray the name of Jesus. Kuna mtu naona umepigana muda mrefu, mwambie Bwana leo, I want to see the results of my battle. Nimepigania watoto wangu sana. I want to see the results of my battle. I have fought for my mama who is sick, who has been unwell, my children who are unwell, my business which is unwell. My God, I want to see the result ambazo zitaandikwa kwa jina langu in the mighty name of Jesus Christ. Pendwa, amini Mungu asubuhi ya leo ya kwamba utaona matokeo. Daudi aliona matokeo, Wajebu wakatoroka, akachukua ule mji akauita kwa jina lake in the mighty name of Jesus Christ, and he called it the city of David. I pray for you, my listener, hiyo jamii inapokombolewa itakombolewa kwa jina lako. Watu wataishi kusema huyu dada alipookoka, dada yetu alipookoka ndio tulianza kupona, dada yetu aliposimama ndio wengine waliolewa vizuri, dada yetu aliposimama ndio watoto wetu walianza kusoma. Si Mungu akusaidie mpendwa, mzee Mungu akusaidie, kijana Mungu akusaidie. Kuwe kuna vitu vitatajwa kwenu kwa jina lako, kuwe kuna alama itawekwa kwenu kwa jina lako in the mighty name of Jesus. Wacha watu waseme boma yetu haikuwahi kuwa na gari mpaka fulani akakuja na gari, ndiye alitufungulia milango ya kununua magari, ndiye alitufungulia milango ya kujenga manyumba, ndiye alitufungulia milango ya watoto kusoma in the mighty name of the Lord. Pokea hiyo neema msikilizaji wangu, ya kwamba kama vile ule mji ulianza kuitwa kwa jina la Daudi, may there be something in your family itakayoitwa kwa jina lako. Hata mahali unaenda kanisani, sikuwa na jina lako mahali pale, watu waanze kusema hatukuwa tunaimba hivi mpaka fulani akaingia praise and worship, hatukuwa tunasikia nyimbo kama hizi mpaka fulani akaingia kwa kwaya. I pray that your name will be mentioned with favor before men, for when men will favor you, you receive the favor of God in the mighty name of Jesus Christ. Na kuombea leo mpendwa, sikuwe na jina kwenu, watu waishi kusema tulikaa kwa ploti mpaka fulani akanunua shamba akatufungulia milango ya kununua mashamba. I pray in the name of Jesus. Wherever you are, ukiwa umeinamisha kichwa chako, ninakuombea ya kwamba you shall pay the price for your establishment. Mahali unaelekea, mahali unataka kufika, ndoto ulizo nazo mpendwa, I pray that you shall not give up. I pray that you shall not give up. Pay the price, because there is no price without the price. I say there is no price without the price. Kabla hujapokea thawabu, kuna gharama ya kulipa. I pray for you, receive that grace and declare in the name of Jesus Christ, there is a city that shall be called by my name. There is a miracle that shall be called by my name. Sio ugonjwa upone, watu wa kwenu waamini, hakuna mtu asawahi shikwa na asma tena in the mighty name of the Lord. Watu waishi kusema tangu wapone diabetes, hakuna mwingine wa kwetu aliwahi kugonjeka. Tangu yake ipone, sisi wote tulipona in the mighty name Of the Lord. In Jesus' name I pray for you. May you rise for your family. May you rise for your children. May you rise for your generation. May you rise for your church in the mighty name of Jesus. Pokea uponyaji wako. Watu waone mkono wa Mungu. Wewe ambao umelala kwa kitanda chako saa hizi na kutangazia uponyaji, arise and walk in the mighty name of Jesus. Wewe uliyesumbuliwa na mawazo, na kutangazia uponyaji wa hiyo mawazo right now. Think of good things. Think of positive things. Think what is good and perfect in the name of Jesus. Wewe ambaye haujaokoka, sema: Bwana Yesu, siku ya leo ninakuja kwako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nakataa shetani, nakubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. In Jesus' precious name we pray. My brother, my sister, I bless you and I pray for you that you shall pay every price that is required for you into your establishment in Jesus' mighty name. Amen.